Kwa hiyo ndugu yangu Chege, na kukabidhi hapo nilikoishia, na imani wewe ni msomi, mengine utasukuma kwa juhudi zako, kwa kutumia kompyuta, kwa kuomba hata fadhili kutoka nje ya nchi ambayo mimi nilikuwa siiwezi. Jamaa, nasema uongo? Mimi nilikuwa natumia nguvu kubwa za kwangu, lakini yeye anakuja mara mbili zaidi au mara tatu. Kuna mengine ataomba kwa wafadhili kwa kutumia kalamu ya shilingi 100 ambayo mimi nilikuwa siwezi. Kuna mengine atapiga kelele sana bungeni ambayo mimi nilikuwa siwezi. Rorya oye! Muda wote. Na unajua raha ambayo mnaenda kupata, mnaenda kupata mbunge ambaye ana muda mwingi wa kukaa pale bungeni, ambao mimi nilikuwa siwezi. Yeye anaenda kuchukua bunge wake kama ameajiriwa na wananchi wamemtuma, mmemwajiri, mmemtuma. Lakini mimi mlikuwa mmeniajiri niende kule, lakini muda wangu mwingi pia nilikuwa nafanya shughuli zangu mwenyewe. Kwa hiyo kuna faida mara mbili, atashinda pale ambayo inatakiwa kupiga kelele, atafanya nini? Atapiga kelele ambayo mimi sikuweza. Mimi sikuzaliwa kupiga kelele. Nilikuwa nikimfuata waziri nikimwambia kishindikana, namwambia wachi ni kuro.
CCM oye! CCM oye! Tambua kwamba umeme vimebaki vijiji 13. Sera ya serikali ni kuhakikisha umeme unafika kwenye kila kitongoji. Nitakapokuwa mbunge wenu, kwanza kwa miezi mitatu, bahati nzuri nimezungumza na mkurugenzi kabla sijafika na ameniahidi kwamba ifikapo mpaka mwezi wa 12 Januari, yawezekana hivi vijiji tunavyozungumza 13 vyote vitakuwa vina umeme. Maana yake sasa tunakwenda kwenye mpango mkakati wa serikali kuhakikisha kila kitongoji kinapata umeme. Ndugu zangu, haya yote yanawezekana. Yanawezekana kwa sababu kuu mbili. Moja, yanawezekana kwa sababu mtakichagua Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetengeneza sera na kikatengeneza imani, kikatengeneza ilani yake ya chama, kikaisimamia chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa miaka mitano ameweza kutekeleza ilani kwa 96%. Hii kazi iliyobaki ni kazi ndogo sana. Ndio maana wakati mwingine tunapokuja kwenu kuomba ridhaa ya kuongoza, hatuombi ni kwa sababu tunawafahamu. Tunaomba kwa sababu Mheshimiwa Rais tuliye naye, Mwenyezi Mungu ametupa rais mnyenyekevu, lakini ametupa rais anayewajali wanyonge. Sisi vijana wenu mnatupeleka kwa unyonge wetu, kwa kushirikiana na yeye, hata mawazo tunayopeleka juu ya wananchi wetu ambao tunawaongoza huku chini, ni rahisi sana kusikilizwa. Kwa sababu chama ni cha kwetu, na kwa sababu bahati nzuri wanaochoma kwa maelekezo ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, nitawaomba kwa utaratibu uliokaa sawa, ili angalau kabla hawajafikia kuteketeza nyavu zenu ambazo kwa wale wenye haki, lakini wale ambao wamekosea watakwenda kwa vyombo vingine. Mimi mbunge wao niwe na taarifa kabla hamjafikia kuchomewa nyavu zenu. Mimi ndio mwakilishi wenu na mimi ndio mnayenituma. Nitakuwa kifua mbele kujua kwanza hili linalofanyika liko sahihi kwa kiwango gani. Nitakapokuwa mbunge kwa kushirikiana na nyinyi, nataka tukae pamoja, mniambie nini tunatakiwa tufanye katika eneo hili. Na kwa sababu kwenye upande wa elimu pamoja na yote sikusema, bado tunaanzisha VETA ambao kimsingi tutawahamasisha vijana wengi hasa ambao ni form 4, mwende mkasome ile VETA. Ukisoma VETA maana yake tayari utakuwa na ujuzi. Ukiwa na ujuzi hatuna sababu ya kila muda kuendelea na uvuvi. Tusipofanya uvuvi tunakwenda kulima. Lakini sio hilo tu, vijana bado mnaweza mkajiajiri kupitia kazi zenu za mkono. Niliwahi kusema, nilikuwa Arusha, nilikuwa naratibu shughuli za uzalishaji wa tofali kwa kutumia mashine. Hizi mashine ambazo zinatengeneza nyumba za National Housing, shirika la nyumba la taifa. Mara nyingi zile tofali zilikuwa zinafyatuliwa na vijana. Mashine na upeo walikuwa wanapewa vijana 10 kwa kutengeneza group moja haizidi 300,000 400,000.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nitataka mniadhirishie, taorodhesha vijana wote ndani ya jimbo letu kulingana na maeneo yao wanayoishi, ili kama inawezekana kwa kutumia hii kazi ambayo kimsingi tulijaribu Arusha na ikawezekana, kwa sababu wale walikuwa wanafyatua zile tofali na zinatumika, ndio tofali zilizokuwa zinatumika kujenga zahanati, ndio tofali zilizokuwa zinatumika kujenga mashule, zinajenga kwenye mahitaji yote, library na maeneo yale.
Nawashukuruni sana, karibuni sana kwenye vikao vingine ambavyo tutakuwa tunaendelea kufanya. Mwenyezi Mungu awabariki.
Na wale walikuwa wakijenga, kama ni mkurugenzi akihitaji kupata tofali alikuwa anakwenda kununua kwa wale vijana. Wametengeneza kikundi chao cha watu 10, wamelipa jina, wametafutiwa eneo na serikali ya kijiji, wamewekwa, kazi yao ni kufyatua tofali. Hata wananchi wa kawaida ambao walikuwa wanahitaji tofali za kujengea wanakwenda kununua kule. Haya yote hayawezekani kama vijana hawa hawajawezeshwa. Hizi ni faida ambazo nimesema kwamba nitashirikiana na vijana. Mnakwenda kumchagua kijana mwenzenu ambaye ana maono, lakini mnakwenda kumchagua kijana mwenzenu ambaye ametoka huko tuliko sisi. Niliwahi kuambia mimi ni kijana nimetoka kwenye familia chini sana. Najua maisha ya dhiki, najua umaskini ni nini. Ndiko nilikotoka. Wanaonifahamu wananijua. Nimeloa sana, lakini nje ya kuloa nimelima pia. Nimefanya shughuli zote ambazo zinafanywa na vijana ndani ya jimbo la Rorya.
Napozungumza kwa uchungu, nazungumza kwa sababu natambua mchango wenu na namna gani mnateseka. Nipeni kura yenu, sitawaangusha.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.